Akaniambia ataweza kufika kwa leo, lakini poleni sana juu kuna mahali alikuwa hakuwa akisikia vizuri mwili, labda kesho.
Na anasema aje juu ulimpigia simu, anasema aje kuhusu the pregnancy?
Unajua kulingana na mawazo yake, unajua siwezi mwambia tu kwa simu. Sasa ndio nilikuwa nataka akikuja ndio tuongee face to face na Ivy.
Lakini
Juu pia yeye tulikuwa na plans mingi sana, tulikuwa na plans pia na Ivy. So unaona hiyo mambo yote ilikuja ikageuka.
Na kuna kitu moja nilikuja kuchunguza nikajua, nikaangalia wakati ulipoandikia mamako imeisha, imeisha. Kuna vitu ambazo ulikuwa umeandikisha jina lake kwa huyu. Kama kuna vitu ulikuwa umeandikisha, umenunua ambazo umeandikisha jina ya huyu.
Guys, have you realized something? This thing, what I'm coming to suspect is they're trying to act something there and lying to us that these things are real, because it's like Joshua is forcing something on this man. But kama mta act vizuri, you have to sit down, have a meeting. Tell the other actors what you are going to ask and things like that. Don't come here embarrassing yourself now. You are forcing this man to accept ya kwamba kuna mali ambao alikuwa ameandikisha jina ya huyu msichana, ili hali huyu kijana amekana kwa sababu he doesn't know what you're talking about. Hiyo ni aibu gani zenye mnajiletea kwa nini? Ambia watu wenu zile vitu wanakuja kuact, sio kukuja hapa hivi kutuletea vitu zenye yani hata mtoto akiwatch ataona tu ai, kwani kuna nini? Wewe umepata wapi hiyo habari ya kwamba huyu kijana alikuwa ameandikisha document kwa jina la Ivy, ili hali kijana mwenyewe ajui na hajaandikisha hizo vitu hapo kwa Ivy? Anasema wamekuwa tu na Ivy only 7 months, haezi andikisha hizo vitu zote. Muact vizuri hapo sasa mmeanza kutukasirisha kwa sababu tulikuwa tunafikiria you are even better than Nigerians, Because you made people believe that what you are saying is actually true, but sasa mnaanza kuact ujinga.
Ni ukweli.
Kusema kweli hapo sioni kama kuna vitu nilikuwa nimeandikisha. Yeah.
Vitu tunajua kama jina nani?
Vitu kama gani hasa ndio unauliza?
Nauliza kama zile nduthi, alafu like house, like some businesses.
Sasa unajua vitu kama hizo singeandikisha kwa jina yake juu tumejuana naye tu kwa muda mchache tu, miezi 7 hivi. So unaona huwezi kwanza kubadilisha uandikishe jina yake.
So hata akienda there is nothing to lose.
So unajua mimi nilikuwa na future na yeye juu nilikuwa najua obvious amebeba mtoto wangu na nilikuwa naona tutaenda mbali na yeye.
Ulikuwa na nduthi, house documents. Wewe unaangalia huyo kijana mwenye akaa hapa anakaa kuwa na hizo nduthi na Aki Joshua, hapa sasa mumeanza kujikaanga tafadhali ndugu zangu. Kaeni chini na watu wenu, na mkitafuta mtu mkijua mnaenda kuact mtu mwenye ako na pesa, tafuta mtu mwenye anakaa kuwa na pesa kuja act. Kama mna act mtu kama daktari, Tafuta mtu mwenye anaweza ongea at least Kizungu, isikuwe kama hii yangu hati anakuja kukaa hapo hivyo hati hatunajua ama dokta. Mwache kujiaibisha sasa. Unajua sasa kila mtu anaenda kuamini ya kwamba indeed hizi vitu zenye wanasema you are acting, you are actually acting. Muachane na hii ujinga mko mnafanya sasa. Huu kijana anakaa kuwa na nduthi na nini nini. Okay, I don't want to judge anyone, But please, why are you forcing things on him? Vitu zenye hata haelewi.
Lakini kulingana na ile mambo nilikuja kusikia hapa, Lilian yenye aliongea, Frank tena nikasikia ni yake. So unaona utakuwa na itilafu hivi.
So what do you think?
Sasa kulingana na mimi venye naweza ona, sasa yeye mwenyewe anashinda akisema mimba ni ya Frank na Frank mwenyewe anakataa. Lakini sasa kuna rafiki yake huyu Lilian hapa ndio anaweza tuambia tu vizuri ukweli ni gani.
So si alikuwa ameniambia ako na mimba na mwenye mimba ameruka. So juu huyu ni mtu, Hiram ni mtu mwenye ako na potential, amejiweza, akaamua sawa basi, akasema anataka kumwekelea hiyo mimba ikuwe yake. Mi nikamwambia asifanye hivyo as a good friend, kwa sababu hiyo si kitu poa, amwache endelee na life yake. Kama ni baba mtoto waongee, wakubaliane mimba ni yake. So hiyo mimba akaniambia ni ya Frank, na Frank ni kama akubaliani nayo, anasema si yake, lakini si mama ndio hujua mtoto ni wa nani. So mi nikakubali tu, nikamwambia sawa, hiyo mimba ni ya Frank. So mi kitu naweza sema, huyu si baba mtoto. Baba mtoto ni huyu, lakini siwezi sema ati najua. Juu yeye ndo aliniambia, so mi siko sure.
Haya, huyu msichana na yeye rafiki ya Ivy, Anakuja hapo hivyo anasema yeye Ivy alimwambia ya kwamba baba ya mtoto ameruka. Ilhali huyu msichana hajameet Frank, lakini vile amekuja tu hapo hivyo anasema baba ya mtoto ndio huyu. Yaani ni kama anajua huyo Frank already. Hmm? Hizi vitu zinachanganya, zinachanganya, alafu hazileti ladha. Jaribuni kuongeza kachumvi kidogo, karoiko. Hmm? Imeanza kutoa ladha kidogo. Mm? Hata mngeleta hapo hivyo Mama Kush at least ingekuwako at least inaleta kalata kitoko, hata kama ako hapo hivyo anatanganya, lakini yeye at least yake tumeshamzoea. Lakini hawa watu wenye wanakuja tu alafu wanaongea uchinga, wanakaa kama wako confused, they didn't even plan what they are coming to say. Ai, mi sioni kama inaendelea vizuri. Hmm? Toeni hawa actors, endeni mtafute actors wenye wanakuja, they know what they are doing. Hmm?
Yeye ndo aliniambia ndio baba mtoto.
Kuna kitu ulikuwa umeniambia. Ulikuwa umeniambia, najua before nipeane an option to talk. Ulikuwa umeniambia there's some mbabas.
Sa huyu Lilian si ati ni mzuri sana, si ati nataka kumharibia jina. So alikuwa na mtu mwingine, mbaba ako na pesa. Sa juu anataka life Akiwa tu na mimba, hata before ikuja walikuwa tu wanaonana kidogo kidogo.
Muda gani?
Hivyo so ni kama ndio mbaba maybe anadhani mimba yenyewe ni yake. So si tulikuwa tunaenda kutreatiwa. Unajua mi siwezi kataa, mi ni msichana, hata mi nataka maisha poa. So si alikuwa anaenda na tutreat nini nini. So unapata kwa mix kulikuwa maybe na wanaume. Nataka tu akuwe safe. Juu sasa watu wakimwabandon ataenda wapi? Na mimi siwezi kaa na yeye. Siwezi kaa na yeye na mimba. Sasa mimi ndalea mimba. Mimi siwezi ishi na yeye.
Na yeye
Kwa hivyo wewe ni zile kumbe kumbe mama Joshua alikuwa, Mama Kush alikuwa anaongea juu yake. Wewe tu ni kupe, yaani unataka tu kunyonya mahali penye unaona kuko. Lakini wakisema sasa we na wewe usaidieko, uwezi. Mwenzako anakupepa anakupeleka kwa wanaume wake, mnanyonya huko pesa, mnakula, mnafanya nini, and then saa zile sasa akipata kwa shida pata uko hapo hivyo unasema mimi siwezi kaa naye. What type of a friend are you? Hmm? Kwani wewe tu ni ule saa zile kuna mazuri, saa zile kuna mabaya, wewe hauko.
Kuulize hii mambo yote, na yeye ni rafiki yangu, mbona ukuja kuniambia unamuonanga akiwa na mbaba mwingine? Umengojea tu kuja uongee leo.
Sasa ni rafiki yangu, mimi siwezi taka kumharibia aone ni kama nakutaka na sikutaki.
Sasa hujaniharibia saa hii.
As in hiyo time sikutaka Hapana, sijatengeneza, lakini hiyo ni hiyo time.
Umetengeneza, si ndio?
Sasa ni saa hii. Sasa unajua wakikuacha utaenda wapi? Utakuja
Huyo mama mlikuwa mna meet kama mara ngapi hivi kwa wiki? Ama Kila weekend?
Weekend alikuwa anatupeleka out. Na mimi naenda narudi. Sasa sijui kama walikuwa wana meet Sunday, maybe Friday wanaenda na mimi naenda. Na waacha.
Naona ule mtu hajatarajia kudanganya vile inakwanga. Huyu msichana anadanganya vitu zenye hajapanga, so haziingiani. Walikuwa wana meet Sunday, so maybe Friday wanaenda, alafu sasa wana meet Sunday weekend. Haikuji, haiendani. Eh? Sasa mtameet aje Sunday na tena Friday ndio mlikuwa mnaenda weekend mnakutana? Mnaweza ambia watu ile kitu ilitendeka because these things you're just creating. Eh? Tuambie what exactly happened.
Okay.
Lilian, nikuulize swali. Nasikia ukisema mimba ni yangu, si ndio? Na nakumbuka hapo nyuma kuna vile uliulizwa swali na Joshua. Hii mimba unafikiria ni ya watu gani?
Katikati ya
Sikiza. Ukasema vizuri ni ya huyu na kumekuwa na mwingine.
Clarence.
Si ndio? Ukasema mimba. Mimi nakumbuka the same same nilikuwa side yako. Huko ni face. Niambia ni huyu. Unajua kuna kitu mtu anaweza kuuliza swali kama wewe ni msichana straightforward. Ukiulizwa swali lazima useme hapana, hii mimba mimi najua ni ya huyu. Huyu mwenye amenyamaza tu, mwenye mjaongelea, mimi hawa siwaweki. Hii mimba najua ni ya huyu. Lakini mahali penye imefika sasa ndio nakuja kusema ukweli ati mimba nashuku tena, hata sasa tena sioni ukinisema ati ni yangu, lakini umeweka 50-50.
Haiko 50-50.
Inaweza kuwa ni yangu ama ni ya mtu mwingine ama ni ya huyu mzae. Nasikia? Lilian, nikikuuliza nikisema wewe ni ile tu kama sijui naweza rudi tena niseme huyu ndiye amekuchukua kuja kumaliza wakati hapa ama kuna mahali kuna kitu unang'ang'ana, kuna faida yenye utapata mahali kwa hii maneno. Naweza kuwa nadanganya?
Thank you, Frank. Kumbe hata wewe unaona vile mi naona. This girl has just come here to waste time and I think ameletwa hapo hivyo, na hata kuletwa wenye aliletwa sijui alikuja kutetea nani, kwa sababu anakaa confused. Huyu kijana mwingine huyu ni rafiki yake, msichana ni rafiki yake, so hata tuelewi ni nani amemleta atetee nani, Kwa sababu wote aka anaongea tu negative kuwahusu. So ameletwa hapo lakini hajapangiwa vizuri cha kuongea. Thank you very much that I'm not the only one seeing this.
Faida gani sasa ndapata hapa?
Joshua, hizi ni zile kukuja kutumalizia wakati hapa kwa program. Sababu msichana si yuko kama kushua beti ajui baba hata huyu mtoto.
Sisi jua baba mtoto juu si mimi si mama mtoto.
Unajua umeulizwa swali, umesema vizuri, yani jana, Hapo nyuma ulisema vizuri ni hawa.
Inaweza kuwa ni yako juu alisema ni yako. Possibility. Sikusema ati ni hakika. Tulisema hapana, sikusema possibility, alisema katikati yao wawili inawezekana inaweza kuwa ya nani, si ati ni ya nani. Tulisema inaweza kuwa ya nani. Nika point huyu juu tunaangalia hiyo time. So inaweza kuwa ya nani, si ati possibility.
Imefika muda kidogo imeshabadilishwa ni ya Haya,
Baba tena.
Frank, unaweza
kidogo tena hapa sekunde ushabadilisha, inaweza kuwa ni huyu mzee. Lilian, unajua kitu yenye imekuleta kama hapa tunaita tuko kama tuko kotini. Unajua kitu yenye imekuleta kotini? Sababu nataka hizo siku zote umeload. Unajua sure bet leo acha niende nifunguke ukweli yangu. Iko kama tumekusukuma kwa remand. Inaitwanga remand. Umekaa huko umeona uchungu yenye iko huko ukasema leo acha niende nifunguke ukweli. Unajua ungekuja na pointi moja useme hii mimba ni ya mzee fulani ama hii mimba ni ya Frank ama hii mimba ni ya mtu fulani hivyo na hivyo. Unajua hiyo ndio utakuwa umetufungulia uwezo. Huyu bado vile anakazana tu hivyo tujue. Sasa ndio umetuletea leakage ukisema alikuwa na push na baba fulani. Unajua mimi hata iniumi sababu huyu demu kama ni kuachana naye niliachana naye.
Exactly. And that's why I even said the other day that This girl cannot get pregnant when Frank is saying that he was with her akiwa mdogo. Sasa ndio akuwe mkubwa saa hii, akuwe bado amebebana na hiyo mimba moja. Eh? Hata haina haja hata yenye Frank umekaa hapo hivyo ati unang'ang'ana na huyu msichana ati mimba sio yangu. Wewe ulituambia ulitembea na huyu msichana mara moja na alikuwa mdogo. Saa hii amekuwa mkubwa na bado ako na hiyo mimba yenye ulimpatia akiwa mdogo. Does it make sense? So huyu msichana ile kitu anaongea ni kama hajui rafiki yake vizuri. I don't know walipatana lini, but kama ni rafiki yangu kweli, rafiki, nitajua lazima rafiki yako atakuambia hii mimba ni ya fulani, lakini sio kukuja hapo hivi kutuambia maybe ni ya mzee, maybe ni ya huyu, maybe ni ya Frank. Tuelezee, tuelezee, tunataka kujua. Ulikuja hapo hivyo kusema ukweli, sema ukweli.
Unaona? Lakini ni ukweli ni ile, hii mimba inanifuatilia vile Joshua anasemanga, sababu hata mimi nilikuwa wapi? Usiku wa hapo. Nishaikuwa na yeye. Na wale kuna wengine washaikuwa na yeye lakini wenye hatujui.
Hamjui.
So unaona tu baba tu kwa tunajua. Ndio yeye alikuambia na umetuambia. Wewe unaona tunaweza saidiana aje? Na baadhi ni nani? Wewe. Kwa kweli vile huyu anasema story ya kuna mwanaume mwingine tena ule mstrong kama babu yangu ama babangu, ate hapo tena. Nikisema kwa ukweli, hii mimba tunanibandikia tu. Hawa watu wote wanaweza kuwa wamekuacha hivyo. Ukapata, sikiza, ukapata mimi, unajua huyu demu nimeshajua. Amepata chance, ndoa yangu iko kama na Steph inakaa kama tunasumbuana. Sasa na akaona wacha niende nijifix sasa kwa Frank kabisa. Nikae na yeye. Unaona? Na ile uzuri yenye alikuwa anaona wakati nilikuwa nakaa na ule mwenye alikuwa anasema ni sister yake Irene. Irene alikuwa, wakati tulikutana ulikuwa unaona Irene mwili yake. Alikuwa anaishi vizuri na amekaa vizuri. Hata ile wakati yenye nilikuja ukweni nikisukuma Irene, unisikia Irene akiniambia, "Frank, please nakuomba, afadhali turudiane tuishi vile tulikuwa." Huyu alikuwa anajua vile tulikuwa tunaishi na mke wangu. Amezunguka hizo vitu zote, hiyo maneno yote vile huyu anasema. Ameona sasa wacha break ya kwanza, wacha nifinyie wapi?
Usidhani kwamba kila anayejitenga na watu ana kiburi ama anajiona na kujifaharisha. Hapana, kuna wengine, kuna mitihani wamepitia kiasi ya kwamba wanaogopa kuwa karibu na watu, na unaweza ukakuta kile ambacho kimemfanya apitie mitihani hiyo ni ule ukaribu ambao yeye alikuwa anaukaribisha kwa watu, ni ule urahimu ama moyo wa huruma na moyo wa kupenda watu ndio umemfanya kwamba yamkute madhila na majanga ya kila aina. Kwa hiyo kila akijaribu kuwa karibu na watu yanamkuta yanayomkuta, kila akijaribu kuwa karibu na watu yanamkuta madhila na majanga mbalimbali. Mwisho wa siku anaona kwamba lililo jema kwake na lililo bora kwake ni yeye kuwa mbali na watu. Lililo zuri kwake ni yeye kujitahidi sana kuwa makini na watu, kuwa very selective, mtu gani ni sahihi ambaye unaweza ukawa naye karibu, kwa sababu dunia imebadilika, watu wengi ni wabaya, wabaya ni wengi sana kuliko wema. Jitahidi sana kuwa makini kuchagua.
Na raundi hii nimesema hata hii ndoa ingine ikiharibika, nitaishi hata kama ni miaka 4 ama 3, nipate ule msichana mwenye naweza ishi na yeye na niishi. Na unajua mimi Joshua, kulinda mtoto siwezi kataa. Ni damu yangu naweza linda. Na bado naambia watu, nimesaidia watoto wa watu, nimewalinda na wakafika miaka, wakakuwa watoto wenye wanajielewa, wakajua kuita, wacha kuita nda, sijui papa, wakajua kuita daddy. Na nikalindia wanaume na nikawarudishia. Vile walisema sio wangu, nikarudisha. Sasa hii mimba haiwezi nikosa kulinda ama kuchukua huyu mtoto. Lakini mimi kitu najua hii mimba sio yangu. Na umesikia tabia zake ni zile kama kubadilisha wanaume. Mimi naweza sema upande huu msichana msieniita. Sababu niko kama hii ni wacha ningojee basi DNA.
Wengine wamelelewa kwenye familia ile single parent.
Ya labda mama ndo alimlea mtoto wake, na mama mwenyewe alikuwa mwingi wa habari, anabadilisha wanaume warefu, wanaingia leo, kesho anakuja mfupi, kesho kutwa anakuja toro, kesho kuja anakuja Mnyakyusa, kesho Mmasai na singe yake anaingia humo, kesho kutwa Mnyiramba. Yani katoto kanashuhudia mama anavyobadilisha wanaume. Hivi unategemea kwa katoto kama ni kabinti, unakatarajia kawe katoto ka aina gani? Kwa saa nyingine unasema katoto kamalaya, lakini sio kosa lake, malezi. Yaani kamekulia kwenye mazingira ya umalaya umalaya, na kenyewe kakafikiri hii ndio staili ya maisha. Amen. Lakini pamoja na hayo, kuzaliwa kwenye familia ambayo haiko sawa sio sasa advantage kwako. No, una uwezo wa kuitengeneza familia ya kwako ikawa mpya. Ndio maana tunaleta mafundisho haya ili kubadilisha maisha yako. Ni kweli kwenye mazingira uliyozaliwa yalikuwa ya kishirikina shirikina. Ndio unakuta katoto kadogo kamezaliwa kanafundisha ushirikina kakiwa katoto. Yaani katoto tu kachanga kamewekwa hirizi moja mkononi, hirizi shingoni, hirizi sio. Ukikaangalia ni kaganga typical. Kaganga kabisa. Yaani kako pale kamefungiwa moja liko shingoni linaning'inia, kamefungiwa lingine hapa kwenye nani, kamefungiwa lingine kiunoni, nyingine iko miguuni. Yaani kikanyenyua katoto, yaani utafikiri kacheza ngoma za kienyeji. Yaani kashirikina kabisa.
Ama nigoje DNA. Lakini maneno ya huyu mimba, mimi wacha nikae kama mwenye nimejiondoa. Siku yenye atazaa tupime DNA. The first two vile atazaliwa yake pale, wakipata ni yangu, sitakataa. Hata bidi ya usi nitasimamia na nitakuja kumuomba msamaha na ama tuongee.
Katika maisha kila mtu aweza feli na kila mtu aweza faulu. Hizi vitu viwili vinaenda kwa zamu. Tusichekane endapo mwenzako atafeli. Cha muhimu tupeane moyo.
Unataka kuvuta hizo nywele zako saa hii hapa, ama unataka kung'olewa matiti saa hii? Umeona huyu mbaba? Ona, usiniharibie familia zangu wewe.
Familia gani? Familia nne. Familia nne.
Wewe ulisema unajua huyu, si ndio?
Namjua juu.
Unajua, na unajua Clarence.
Namjua juu nilikuwa mtu.
Okay, hao wote hao wa baba huyu nani huyo Clarence uliwajulia wapi?
Wewe ndio soon introduce.
Ah ah, uliwajulia wapi?
Soon introduce.
Okay, unasema ulikuwa unaspoiliwa na baba. Mbona ulikuwa unatreatiwa na mtu mwenye unajua si mpoa?
Nilikuwa natreatiwa juu tulikuwa na wewe. Mimi nakosa kutreatiwa ati juu si mtu wako.
Ona, tusikosane heshima by the way. Sawa? Maisha yangu usiwahi fuatilia tena.
Sijaifuatilia.
Kutoka saa hii.
Kufuatilia maisha ya mtu ni kutafuta mateso mara mbili. Utateswa na maisha yako mwenyewe na utateswa na mateso ya yule unayemfuatilia. Siku zote angalia ya kwako.
So ndio mimi nimekwambia vitu zangu. So
Wewe umbwa nyamazie. Wewe usiwaambie kaka nyamazie. Usitake saa hii pressure yangu ipande by the way.
Acha ipande.
Sasa nakwambia hivi eh. Maisha ya kwangu achana nayo kabisa. Sawa?
Ndio unaniambianga.
Watu unataka kuenda na wao, enda na wao. Sasa ulikuwa na si unaendanga pia kama sijui, si ndio?
Watu wako. Naenda kufanya.
Enda sasa na wao. Sijui vile unataka kufanya. Ona hata vile like anyway. Endelea kuongea vile unaongea vibaya. So, hata utake ama usitake, ama unataka pia huyu unamtaka.
Simtaki.
Na mbona basi unakuja kuleta vitu mingi hapa ati mbaba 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 mgani?
Si ni ukweli yako kama ni kuwa change hivi.
Okay, mbona mimi sikusema ati kufanya nini?
Si mimi ndo nasema Hapana, mimi ndo nasema Lakini hao watoto unakuwaje na watu wanne?
Ah, kuwa change. Moja, kuwa change wanne. Okay, kuwa change ukiwa wanne.
Umetoka kwa yule na huyo ni nini?
Ah, sawa. Nilikuwa na huyu muda gani? Nikiwa na huyu nilikuwa na huyo mwingine?
Una Ulikuwa una cheat.
Nakuuliza nilikuwa na huyu. Wewe umbwa, ninyamazie na nitakugonga sasa.
Ah,
Nikikuwa na huyu nilikuwa na huyo mwingine. Na nikikuwa na huyu mwingine, huyo mwenye unaita sijui nani, nilikuwa na huyu.
Nadhani hiyo mimba ni yake pia.
Ya nani?
Huyo mbaba.
Acha nikwambie.
Anaongea ukweli. Wacha ameongea ukweli. Si wacha amalize, si wacha amalize, wacha amalize ukweli yake.
Kweli gani?
Nataka kujua mahali ukweli iko.
Ah, si huyu.
Nimekulia kwenye familia ambayo walikuwa wanatukana na mimi matusi, mimi matusi nimesema jana juzi. Yaani matusi ndio slogan, ndio vitu vya mle ndani. Yaani huwezi kumwambia mtoto leta chumvi na tusi juu, pia na nini, alafu umekulia kwenye mazingira kama hayo. Alafu na wewe unaanza kuwa na maisha ya kujitegemea. Tukutarajie uwe mtoto wa aina gani?
Acha nikwambie. Huyu mwanamume unasema niko na yeye, eh? Utanyonyesha yeye. Na acha nikwambie, unaona hii mimba ikikosa kwa kupelekwa, nitakuletea malaya.
Unajua inasemekana
Mimi ndio baba mtoto.
Nitakuletea, imagine, nitakuletea na usiniongeleshe hivyo
Niambia ni wewe. Kwani mimi ndio baba mtoto?
Nakwambia.
Ukihanya huko unajua
Nilikuwa nahanya na brother yako ama babako?
Unahanya hao watu wako wanne kwenda.
Nilikuwa na babako Mimba ni ya Frank, utake ama usikose kutaka. Kama pia unamtaka.
Weka
Na si umchukue, si umchukue basi. Ama unadhani kila mtu we.
Kama maisha imekushinda sema. Sema kama maisha
Kizuri kinajiuza, unasikia? Wewe nyamaza.
Watu wanne ni kujiuza. Watu wanne ni kujiuza.
Uko na wangapi wewe? Uko na wangapi?
I don't care.
Uko na wangapi?
Nimekuambia wewe unaniambia siri zako.
Uko na wangapi?
Nimekwambia Nimekwambia niambie siri zako.
Uko na wangapi? Uko na wangapi?
Unajuaje? Unajua? Unajua.
Mambo toka hapo.
Kazi yako ni kuongea hapo mambo zako. Ungeniambia.
Unakuja unasikizanga kwa nini? Mbona unasikizanga?
Uko na udaku.
Wewe mwenye mzuri sana unasikizanga kwa nini?
Sio uko na udaku.
Unasikizanga kwa nini?
Kwani mkianza kuramba? Kimeanza kuramba ama nini?
Inasemekananga siku ya mwizi ni 40. Sasa siku yake imefika.
Eh, evidence gani?
Nikuulize, unaweza kuwa mlikuwa mna communicate na yeye hata yeye?
Huyo mzee hapana.
Basi evidence iko wapi?
Na nikuulize, wacha hivyo.
Wacha propaganda.
Si unamjua vizuri, hata ukisimamisha hapo unamjua.
Atakuja hapa.
Si unamjua vizuri? Na unaweza tutafutia penye anaweza kuwa.
Unipe namba yake.
Sikia, sikia, nimekwambia mambo ya mdomo ya
Lakini unaweza mjua.
Lakini unaweza mjua.
Joshua, Tafuta huyu msichana vizuri, unaongea naye na mjue.
Hakuna kitu anajua. Unajua? Unajua nini? Okay, copy evidence.
Utapanuliwa mbele, utapanuliwa nyuma, utapanuliwa upande, utapanuliwa upande, utapanuliwa mpaka ukipita maadui wako wakikuona, badala ya kucheka wana
Ningeenda kwa niwapige picha na baba yenyewe.
Ngoja, ulikuwa na evidence ya huyu huyu huyu, si ndio? Ulikuwa na evidence ya huyu mwingine, hata hukuwa unamjua. Ulikuwa unamtaka sana.
Ulikuwa unaniambia ningemjua tena ujeni.
Haya, sawa basi, iko wapi evidence ya huyu baba unasema?
Ningempiga picha ama ningefanya nini?
Okay, uko sure ni nilikuwa nalala
Okay, Joshua. Joshua, I just want to be honest with you because I like watching your videos, you guys. But this is the worst video you've ever made. As in, it doesn't have anything meaningful. Wanaongea ujinga, ni wajakuja hapo hawajui ni nini wanaenda kusema. Yani hata sielewi ni nini wanatuharibia wakati kukaa chini ati tunasikiza vitu kama hizi. This is the worst you ever produced. Hawa uliwatolea wapi? Hata afadhali ungetuletea tu makusha kucha hapa tu apinge tu nduru bila kuongea, watu tungefurahi. What is this? Sitalipuko tena kuharibu wakati wetu siku ingine. Tafuta watu wenye wanajua kusema yale wamekuja kusema, sio kukuja hapo kutafuta yale wamekuja kusema, eh?